Mwancho murigereria turigereria yarengeta mang'ana a SHA iga sense ya Kenya abwo ase ababwatani be serikali ya Kenya Kwanza bakoragwa n'omowaziri bw'obochenu Aden Duale n'abarai ao ao ababunge korwa ase ensemo ya UDA. Naboigo omogavana bwe county ya Narok Patrick Ole Ntutu nigo banyara koba bagosangerekana ase ensemo ya Ilmeita ase omoroberi bwogochangera ebiombe ebike bike gose economic empowerment ase county ya Narok. Nigo barorekanire komochia obokorekanu na obotutukanu obwo bosongererete omoroberio o SHA abwo ase gati ye chinyagitari chikare gotuma chirekodi chiobokora gose chitaikeraneti. Ase koreng'ana omowaziri Aden Duale atebire banyare koba bagosieka chinyagitari chitari nke gochakera rituko ria igoro.
Jana tulifunga na nimegazeti mahospitali ya kibinafsi zaidi ya 1,000 kwa sababu Mkenya anaenda hospitali kutolewa jivu, lakini ile pesa wana claim, wanasema wamekata mkono yako. Tumepata mama amefanyiwa cesarean, ati amefanyiwa operation kutolewa mtoto mara 10 kwa mwezi moja. Mpaka unajiuliza huyu mama amezaa ni kama panya, anazaa mara ngapi? Wale walikula pesa ya NHIF, and I want to tell them here, na nyinyi mkuwe macho yetu. Watu wamefungua hospitali nyuma ya bar.
Wanaita press conference, wanaanza kukutishia, sijui wewe resign kwa sababu umefunga hospitali fulani kwa sababu ya ucartel. Leo sisi tunakuambia namna hii, you are not alone. Uko na wabunge wengi na uko na Wakenya wote Kenya hii. Wanajua ya kwamba wale ambao wanaiba wata fight back. If you can't stand firm, and there can't be any better person wa kupigana hao cartels than you. Ukijaribu kutishika hata kidogo, basi wachana na Kenya, wewe uende pia wewe. Because macartels ni wengi Kenya hii na wanatusumbua. Ama Narok mnasema namna gani? Si mnajua kumekuwa na cartels wengi? Ati unaenda hospitali moja ambayo iko katika fourth floor ya building inasema imefanya 50 surgeries in a month. Na Kenyatta Hospital.